Mkurugenzi Uendeshaji na Utumishi, Wizara ya Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, ndugu Hamis Haji Juma ambaye yupo kwa niaba ya Katibu Mkuu, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Mheshimiwa Mabrouk Jabu Makame, Mkurugenzi Mkazi wa Shirika la Kimataifa la IFES, Mr. Paul Anderson, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa asasi za kiraia na taasisi za serikali, mshauri elekezi wa mpango mkakati, watendaji wenzangu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar waliopo hapa na ambao wapo Pemba, ambao tumeungana nao moja kwa moja kutumia video conference. Ndugu waandishi wa habari na waalikwa wetu wote, asalamu alaykum. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku neema yake ya uhai na afya njema. Na baada ya shukurani zangu hizo, naomba nitoe maelezo mafupi yenye mnasaba wa shughuli yetu hii. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kuhudhuria kwako katika shughuli yetu hii pamoja na majukumu mazito ulionayo. Hata hivyo, umekubali kupokea mwaliko wetu wa kuja kuzindua mpango mkakati wa mwaka 2022 hadi 2026. Kihistoria, huu ni mpango mkakati wa tatu wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Mpango mkakati wa kwanza ulikuwa katika kipindi cha mwaka 2008 hadi 2012, na mpango mkakati wa pili ulikuwa kati ya mwaka 2015 hadi 2019. Ndugu mgeni rasmi, mchakato wa kuandaa mpango mkakati huu ulianza mwishoni mwa mwaka 2021 kufuatia kumalizika kwa muda wa utekelezaji wa mpango mkakati wa mwaka 2015 hadi 2019. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ilifanya tathmini na kuona ipo haja ya kuwa na mpango mkakati mpya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, hatua zilizopitiwa hadi kukamilika kwa mpango mkakati huu ilihusisha mambo yafuatayo. La kwanza, kufanya mapitio ya mpango mkakati uliomaliza muda wake kwa kubainisha mafanikio na mapungufu. Pili, Tume ya Uchaguzi kwa kushirikiana na taasisi ya kimataifa inayoshughulikia na mifumo ya uchaguzi kwa maana IFES iliendesha mafunzo ya kuwajengea uwezo wajumbe na watendaji wa tume kuhusu mapitio na utayarishaji wa mpango mkakati ambao utazinduliwa hivi punde. Tatu, kupitia mafunzo hayo tume iliandaa na kuainisha mambo muhimu katika kuandaa mpango mkakati huu ambayo yalijumuisha dira, dhamira, nguzo, malengo makuu, malengo mkakati na shughuli zake. Nne, tume kwa mashirikiano na wadau iliandaa rasimu ya awali ya mpango mkakati wa mwaka 2022 2026. Na tano, tume kwa mashirikiano na wadau ilikamilisha na kuthibitisha mpango mkakati huu kuwa nyaraka rasmi itakayotumiwa na tume katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu yake iliyopewa kisheria kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka huu wa 2022 hadi 2026. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kukamilisha hatua zote hizo, mpango mkakati wa mwaka 2022 hadi 2026 umekamilika, na imani yetu baada ya muda mchache ujao utauzindua rasmi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na wageni wetu waalikwa na watendaji wenzangu, shukurani za pekee ziende kwa taasisi ya kimataifa ya IFES inayoshughulika na mifumo ya uchaguzi Na mshauri mwelekezi Dr. Saidi kwa kufanikisha kukamilika kwa mpango mkakati huu. Natoa shukrani zangu dhati kabisa kwa mara nyingine kwa mkurugenzi mkazi wa mfumo wa kimataifa wa masuala ya uchaguzi IFES, kwa Mr. Paul Anderson. Mr. Paul Anderson, thanks for your supporting us. Mwisho kabisa tunawashukuru waalikwa wote kwa kuhudhuria kwenu. Tunaomba msituchoke, tuendelee kushirikiana kwa karibu ili tuweze kufanikisha shughuli zilizopangwa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.